Muda wa kitambo.
Hai wanadarasa, basi tutaenda kujifunza leo jinsi ya kuedit picha. Jinsi tutakavyo kama hii hapa tuliedit. Hii hapa tumeedit, tunaona huyu mtoto yuko anatembea tembea hapo kwenye barabara, lakini mara ya kwanza alikuwa hapa. Alikuwa hapo. Kwa ni ufundi tu wa Adobe. Kwa tutaenda kujifunza basi siku ya leo jinsi ya kufanya editing ndogo ndogo kama hizi. Tukifika kwamba tufanya editing kubwa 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 na zitazidi kujiongeza wewe mwenyewe. Kwa hiyo hizi zitakuwa kama kuna video kama mbili au moja hivi bakia kwa ajili ya kuja kumalizia malizia vitu hapa. Kwa hiyo ndio kufanya hapa, ndio kuchukua ile picha ambayo nataka kuifanyia effect. Picha mfano kama hii. Naenda open with Adobe, tayari tusha install. Nenda Adobe Photoshop. Naenda naifungua hapo. Kwa hiyo nitaenda kuifungua Adobe Photoshop. Refresh hapo. Nitakaenda kutafuta background. Da set hapo. Inanisumbua na quit. Kuifungulia hapo inanisumbua. Ngoja niende kwenye start menu nafungua Adobe yenyewe. Alafu ndo nitaenda kuweka background hii hapa. Background, nitaenda kwenye file langu la background pictures. Nataka niweke background. Maana hapa kwa nimeona kuona, angalia na aina ya picha ambayo nataka kuedit. Unaona hii picha tunataka tu edit leo hii picha hii hapa. Unaona hapa amekaa. Unaona hapa amekaa. Kwa hiyo nataka tumtoe hapa tuipeleke hapa. Hapa. Na kuangalia kwenye mafaili yetu huku. Mafaili yetu haya. Hapa hamna. Kuna hii moja ya Simba, hii ndio ina support kwa. Tawa na kuangalia kwa ndio hoja kachukua kamweka hapa au hapa, lakini vidogo vidogo sana kwa mtu aweza kakaa, au kuja kamweka hapa pembeni hapa. Kwa mimi leo naenda kuitumia hiyo ya Simba ya kwanza hii. Nitakachokifanya nenda nirudi kwenye Adobe, nenda kwenye Adobe, nenda new. Hizi size ni size ya picha. Kwa hiyo nataka kuichukua hii size, nenda kwenye zile picha za background zile. Hizi ndio zitakupa size nzuri. Kwa hiyo nataka picha yako iwe na size gani kati ya hizi picha. Hizi ndio zitakuonyesha dimension vizuri. Kujua size yake unaenda kwenye properties. Kutoka properties, alafu unaenda details. Kwa hiyo details zitakuonyesha hapa ina width ya ngapi na height ya ngapi. Mimi nimetumia width na height ya hii picha. Kwa ndo zenyewe ziko hapo. Unaona hapa kuna 1000 na 2900 hapo. Kwa nitaminya tu name kama kukaa, kwamba kukaa chini tu. Size hapo ita create, afu nita sorry nimekosea size hapo. Kwa nitakata tu hapa, si off. Nitaenda kuangalia size ya huko ya hii. Ni kuchagua picha mbaya. Kwa hiyo unaona hapa hii ni 5018 na 4. Alafu hii inaanza width alafu inafuatia height. Height yake ni 34 56. Nitaenda kwenye Adobe hapa, nitakapominya new, kwa nitabadilisha hapa width ni 5114, 184, alafu width height hapo 34 56. Nita name hapo ka, nitasema okay. Itafunguka kama hivyo, alafu nitaenda ndaminya file tena, nda place. Kwenye ku place hapa ndio sehemu ya kuingizia picha. Nitaminya place. Nikishaminya place nitaenda kuitafuta picha yangu kwenye background, file la background kwenye desktop. Ndio nataka niweke kwenye background hii hapa. Naenda kuitafuta ni hii hapa ya Simba. Nita place. Ukiingia unaona moja kwa moja imefit, ila ukiingiza vibaya hapa utakuja kuharibu resolution hii background picha, picha yako itakuwa ina low quality. Kwa hiyo ni vizuri uangalie background ya hii picha afu uje utengenezee huku file ile new hii new iwe na size ya hii background picha. Kwa hiyo ni vizuri uangalie kwanza size ya background picha.
Kwa ninachofanya hapa naenda kutengeneza tena new ili nipate sehemu ya kueditia ile picha. Japokuwa hata hapa naweza nikafanyia kazi. Lakini hamna shida, ngoja nifanyie tu. Cha kufanya hapa, unaona huku kwenye layers huku kuna macho huku. Ili nisije hii background isinichanganye. Hii inaonyesha mambo ya visibility. Kwa nikifumba hapa inaondoa. Kwa hiyo sio kwamba imeondoka, ipo, lakini tunafanya kama ionekane ili tufanye kazi zingine tuje kuirudisha baadaye. Kwa hiyo tutafumba jicho hapo, alafu tutaenda kwenye kupress tena. Tutaenda kuichagua ile picha ambayo nataka nifanyie effect ipo kwenye desktop. Kwa hiyo nitaenda kwenye desktop direct. Picha yenyewe hii hapa. Yeah. Yes. Cha kufanya hapa nitaenda kutoa background ya haraka haraka. Kwa nitatoka hapa nitaenda nitachukua hii magic tool kama tulivyosoma kipindi cha nyuma. Alafu nitakuwa na select. Tusema hii inafanya kazi ya kuselect tu background. Alafu naenda nachukua ufuto. Ikiletea must be object hizi nini, unaminya okay. Naenda kuongeza size, naweka maximum. Alafu na hardness hapa naweka maximum. Ukiweka hardness kidogo itakuja kusumbua kwa kuja kuipeka kwenye ile picha yenyewe. Kwa hiyo nitaenda tena nitachukua magic tool. Unaona kwamba vizuri uangalie sana background unapokuwa unapiga picha. Chagua background yenye rangi moja au yenye rangi ambazo zitakuwa ni rahisi kutoa. Unaona kama huko chini huko itatusumbua sana kuja kuzitoa hizi malumalu hizi na hii ndoo. Kwa hiyo ni bora kama nachukua stool yenye rangi moja, afu nachukua ukuta na cement yenye rangi moja. Hapo ndo napiga. Na ukiingia hata studio unakuta rangi mle zinafanana. Kwa ajili ya kufanya kuja kurahisisha kwa kuja kuondoa rangi kama hivi. Kuja usipokuwa hivi utapata shida sana kuiondoa hiyo rangi au utakavyotusumbua kuondoa huko chini. Unaona huko juu ni rahisi tu, dakika ngapi tusha remove background. Lakini huko chini huko kidogo kuna shughuli huko. Unaona venyewe ni kazi kidogo. Hapa nitachukua futio tena. Napiga hapo, rudi tena huku. Hapo utaendelea mpaka background yote itoke hii. Nadhani unazidi kuona huku chini ambapo unazidi kutusumbua sababu ya kutokuwa na mfanano wa rangi, lakini huko juu tulitoa background ya haraka haraka sana. Nafanya inabidi tumie ufutio sasa hapa kutoa hizi background zilizobakia hizi. Kwa hiyo ni vizuri unapunguza size hapa. Unaweka size ya kawaida sana. Tunapunguza kwa juu. Zoom hapa ili kwa ajili upate uwanja mpana sana wa kufanya kazi kwa ubora. Na ukizoom hapo unakuwa unaona hapa nimekata ngozi kuliko ikiwa imekaa hivi kawaida vile. Kwa hiyo cha kufanya hapa, naendelea hapo na edit, nakata. Hii ndio kidogo process ambayo inachukua muda kidogo hii, lakini ni faster tu, nenda haraka tu chap.
Bali anayedumu kukutazama wewe na maagizo yako, furaha na uzima wake unadumu duniani milele na hatimaye milele na milele. Bwana. Nakuinulia macho Bwana, nakuinulia macho, nakuinulia macho Bwana, nakuinulia macho Bwana, nakuinulia macho Bwana. Macho yangu nakaza kwako, nainua sana Bwana. Umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe.
Inakuja kutokea kama hivi. Tunakuwa kama hivi. Kwa hiyo ile background yote ambayo ilikuwa nyuma kule tumeitoa, inabidi itoke yote. Kwa hiyo cha msingi ni kuzingatia pose, hii ni pose unavyokuwa umekaa hivi na position ambayo unataka kwenda ukaiedit na kama unataka kushika bunduki, angalia ile jinsi mikono unavyoiweka. Kama unataka ufanyeje, uweke umeweka mpira juu, au kama wewe ndo Messi unataka ujiedit kwenye kichwa cha Messi. Kwa hiyo inabidi uangalie zile position, posture, unaangalia zile position, zile motion, jinsi mtu ulivyojiweka. Kwa utakacho kufanya hapa ndio kurudisha ile layer ya simba ambayo ilikuwa imetokea. So unaona hii hapa. Kwa hiyo inabidi sasa uwe makini hapa. Kwa hiyo tutamweka kama position kama hiyo. Nadhani hapo itakuwa imekaa vizuri sana. Kwa
Twakuabudu wewe pekee. Bwana, twainua mioyo yetu, twakuabudu wewe pekee.
hiyo picha inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya hapo, nachukua brush naenda kwa nafuta hizi layer nyeupe nyeupe hizi.
Yesu, twainua macho yetu pekee, twainua
Nakuwa nafuta huku kwa nyuma huku.
mikono yetu,
Hizi nyeupe una zoom kabisa huku ili ionekane.
twakuabudu
Zoom
wewe Bwana, twainua mikono yetu, twakuabudu wewe Bwana, twainua mikono yetu, twakuabudu
zoom
wewe Bwana, twainua
hizi rangi
mikono yetu,
hizi rangi
twakuabudu
ule wote mweupe mweupe
wewe pekee. Tunainua mioyo yetu tukisema asante kwa matendo yako.
kwa ni vizuri
Umetufadhili wewe, umetuhifadhi wewe, tuseme nini mbele zako kwa matendo yako makuu? Yelelele. Pekee twakuabudu wewe pekee, twakuinua wewe pekee.
Kwa ukishamaliza kufuta futa hivyo vyote, ukishamaliza kufuta vyote hivyo, inakuja kutokea picha iko kama hivi. Yote inatokea picha iko kama hivi. Kwa hiyo unaenda hapa kwenye zoom, zoom unaenda na fit screen. Kwa hiyo hizi picha inaonekana bora sana kuliko vile kwa na upe, bado tunaona kuna upe upe ulibakia hapo. Kwa hiyo unaenda kwenye ufuto tena, nachukua huku picha inabidi sionekane kama imekuwa edited. Tena tutatoa weupe wote unaonekana huku kwa nyuma huku. Nenda kutoa wote huku ili bakia rangi nyeusi ambayo iko nyuma matofali huko. Nenda kupeleka huko. Hiyo hapo sana huko sasa hivi tunaenda na pembeni hapa tunaitoa zote. Alafu tuenda tutafiti hapa. Fit screen. So hii picha inaonekana kabisa kama ipigwa huko huko. Kwa ni hivyo tu. Don't forget to subscribe na kushare na kulike hapo. Kama una comment na maoni yoyote unaweza kuweka hapo chini. Kwa hiyo picha ndio inakuwa hivi. Ukitaka ku export unaenda hapa file, unaenda save, so save, sio save, save as. Na save as, unaenda kuiname picha kama Simba au kama vile vile kama ulivyo name mara ya kwanza. Hapo hapa kuna format ziko hapa chini. Kuna format ya JPEG hii hapa ndio format za picha hizi ambazo ni common, ambazo kuna zile nandia za ambazo ni common kwenye kompyuta ambazo zinakuwa rahisi kuzifungua. Kuna JPG, kuna PNG, alafu kuna hii GIF hapa. Kwa hiyo ukachagua yote. Kwa hiyo naweza nikachagua JPG hapa.
Ukiweka hapo inajisave, inaenda kujisave wapi? Kwenye desktop. Kwa nitaminya save. Alafu hapa itaniletea hapo mambo ya quality, kwa naweza kuongeza hapa quality, kuongeza hata 10 maximum, inaniambia hapo maximum large file. Kwa file langu litakuwa na possibility itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo nitapunguza hapa, nitapeleka 8. Kwa itakuwa ya kawaida tu. Kwa nishapeleka 8 hapo, ukiweka 8 inakuwa MB 2.9, ukiweka 10 inakuwa ni large file. Kwa hiyo naweza nikaweka hata 9. Kwa bado pia ni large vile vile. Kwa hapo ni kuongeza tu quality. Nitaminya okay. Kwa hapo tayari ishatoa. Huku nitaminya close. Nitaminya save yes. Hii iende ka save wapi? Kwa nitapeleka libraries iende ku save kwenye document kwa. Nitaminya save, save, afu okay. Kwa hapa nitakuwa na uwezo hizo kukata. Kwa nitaenda hii hapa picha tuliedit kipindi cha nyuma kama tulivyosema. Kwa hiyo size ni hii hapa. Kwa hiyo unaona ilivyokuwa. Kwa mara ya kwanza ilikuwa hivi, saizi iko hivi. Lakini mara ya kwanza ilikuwa imekaa hivi. Nenda open with, nenda open with. Kwa hapa tunaisubiria ifunguke. Kwa lakini usisahau kushare zaidi na watu wengine, hapo inafungua taratibu mno. Kwa nenda open with, nenda open with. Kwa mara kwanza ilikuwa imekaa hivi. Ilikuwa hivi. Kwa tunaona difference hizo. Kwamba mara ya kwanza ilikuwa hivi, sasa hizi tunaona kwenye yupo. Kwa hiyo ndio tulivyotaka kujifunza hizi vitu kwenye Adobe. Kwa don't forget to subscribe and to share to others. Amen.